Na mtazamaji wa Ayoma Media, sisi tuko salama kabisa na tumeamkia hapa Lilongwe nchini Malawi. Jambo moja tu limetutoa Tanzania mpaka hapa Lilongwe nchini Malawi kuja tu kukushuhudia na kukutaarifu na kukupa kila kitu ambacho kitakwenda kujiri kwenye mchezo wa kwanza kwa upande wa Simba Sports Club, klabu bingwa barani Afrika. Wanashuka dimbani kwenye uwanja wa Bingu National Stadium hapa Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullet. Na hapa tuko na shabiki wa Simba anayeishi nchini Malawi, James Msigwa, atueleze tu maandalizi lakini pia namna ambavyo amefurahishwa na klabu ya Simba kuja kucheza nchini Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullet. Jina langu ni Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoris ambaye anaishi nchini Malawi. Tueleze kwanza maisha ya Malawi, lakini pia tayari mashabiki wengine wa Simba kutoka Tanzania wako hapa kwa ajili ya mchezo wa Nyasa Big Bullet na Simba. Tuanze na jina lako.
Kwa majina naitwa James Msigwa, ni Mtanzania ambaye naishi Malawi. Nipo huko kikazi na ni shabiki kindakindaki wa Simba. Kwanza tunawakaribisha sana na ilikuwa ndoto yetu kubwa sana na tulikuwa tunaomba kwamba siku moja timu yetu ya Simba ije ipangwe icheze na timu yote Malawi. Mwenyezi Mungu amesikia maombi yetu, hatimaye Simba imekuja kucheza na Big Bullets. Hii Big Bullets ni watu ambao wanaongea sana mashabiki wake huku. Tukamwambia subirieni, mtakuja kufundishwa mpira na timu ya Simba. Kiukweli leo Simba imekuja, tuko pamoja toka Simba imeingia, tulienda kuwapokea airport, tukafikisha hotelini na mpaka leo tuko pamoja.
Pengine kwa Malawi wanaiongeleaje klabu ya Simba na wakiifanisha na timu yao ya Nyasa Big Bullets?
Kwa Malawi timu ya Simba wanaifahamu vilivyo na wana wasiwasi mkubwa sana kwamba timu yao inaweza ikapigwa kipigo cha mbwa koko.
Kwa upande wa Simba inajulikana kuna wachezaji ambao tayari ukitaja jina lake tu huku Malawi wanajulikana, mfano ukisema Peter Banda. Vipi kwa upande wa Nyasa Big Bullets, wachezaji gani hasa pengine ni hatari na majina yao ni makubwa na wanaimbwa sana katika klabu hiyo?
Kuna mchezaji wao mmoja wa Nigeria anaitwa Babatunde, ndio mchezaji tishio kwenye timu yao, na baadhi ya wachezaji wachache kidogo sana ni tishio, lakini hawataweza kushinda mziki wa Simba. Wajipange kiukweli.
Wewe umeishi huku na unasema kwa kikazi na unaijua Big Bullets kwa sababu ipo katika ligi ya nchini Malawi. Vipi ushindani wao na waenda kukutana na timu ambayo pia ina ushindani mkubwa sana kwenye ligi ya Tanzania, hapa nawazungumzia Simba?
Kwa ushindani wa Big Bullets kwa huku Malawi kiukweli inafanya vizuri na ndio inaongoza ligi na ndio ilichukua makombe mengi zaidi kwa huku Malawi, lakini huwezi kufananisha na Simba kiukweli. Tukiacha unafiki, Simba ni timu kubwa, ligi ya Tanzania ni ngumu, huwezi kufananisha na ligi ya Malawi.
Kwa hiyo pengine tutategemea mchezo mgumu hasa au mchezo wa kimbinu zaidi au mchezo wa namna gani? Kwa sababu umesema ni timu ambayo imeongoza mara nyingi kuchukua au bingwa kwa huku Malawi, lakini pia kwa Simba tunaifahamu.
Tutegemee mchezo utakuwa mgumu kwa sababu na wao pia wamejipanga kucheza na timu kubwa na Simba wanaijua vizuri. Kwa hiyo Simba twende tukiwa tumejiandaa vilivyo, tusidharau mechi, tusifanye nini, yani chochote kile kinachotokea. Wao wamejipanga sana ili kutaka kuiaibisha nini Simba, lakini na uhakika mchezo utakuwa mzuri, Simba itashinda 100%. Asanteni.
Shukrani sana.
Asante.